Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini Tanzania umesema bado uchangiaji wa damu nchini haukidhi mahitaji ya wagonjwa katika hospitali na vituo mbalimbali vya afya nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, afisa uhusiano wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Rajab Mwenda amesema mahitaji ni wastani wa chupa kati ya 400,000 na 500,000 kwa mwaka, huku mpango ukikusanya chupa 140,000 hadi 160,000 kwa mwaka, ambapo pia kuna changamoto ya tatizo la uuzaji wa damu. Mwenda amesema uuzaji wa damu unafanywa na watumishi wa afya wasio waaminifu na imekuwa sababu kubwa ya kufifisha ari ya wananchi kuchangia damu katika mikoa mbalimbali nchini.
Pamoja na mafanikio ya kuongezeka kwa wachangia damu kwa hiari mwaka hadi mwaka, kumekuwepo na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo ni mahitaji makubwa ya damu kuliko upatikanaji. Hii bado ni changamoto kwa upande wetu. Changamoto nyingine ni uuzwaji wa damu mahospitalini, tabia ambayo inafanywa na watumishi wasio waaminifu. Hii ni changamoto kubwa kwetu, na mfano mmojawapo, juzi tu wenzetu wa kanda ya kusini Mbeya walienda kukusanya damu Iringa. Kuna chuo cha Kiislamu walikuwa wameenda kukusanya damu, na wale ni wadau wetu wakubwa, kwa sababu mara ya mwisho tulipokuwepo pale tuliweza kukusanya chupa 160. Lakini juzi wenzangu wameenda, walikataliwa kabisa. Jamaa walikataa kutoa damu kwa sababu kuna mwenzao waliishiwa damu, wakaambiwa watoe shilingi 70,000.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa madeni na maendeleo nchini Tanzania TCDD pamoja na mtandao wa madeni na maendeleo Afrika Afrodad kwa pamoja wamesema kuwa matumizi mabaya ya misaada pamoja na madeni vimekuwa vikisababisha ongezeko la umasikini badala ya kupunguza. TCDD pamoja na Afrodad zimetoa tamko hilo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa kujadili jukumu la bunge na taasisi za kijamii katika kushirikiana na wadau wa kimaendeleo Tanzania.
Usimamizi wa misaada pia tumeona sio mzuri, na ushahidi tunao hapa Tanzania kwamba wale wanaotoa misaada mwaka huu wameamua kushikilia fedha zao kwa sababu ya ubadhirifu na wizi wa fedha za escrow. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni ushahidi tosha ambao hatuhitaji hata mtu kutoka nje kuja kutafiti.
There has been a lot of aid coming to the country. There has been a lot of loans coming into the continent, but poverty is still on the rise. So we cannot with any certainty say that these have had a positive impact. And recently the discourse has been, on the contrary, focused on how much Africa is giving to the rest of the world. This is something we should not forget, that Africa is a net capital exporter to the rest of the world. If we consider what Africa is giving out to the rest of the world and we subtract what the rest of the world is giving to Africa, the net, the balance, is in favor of the rest of the world against Africa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya taharuki imezuka leo katika jengo la Amani Place mtaa wa Ohio jijini Dar es Salaam baada ya ving'ora vinavyoashiria moto kwenye ghorofa ya 7 jengo hilo kulia na kupelekea wafanyakazi wote katika ofisi za jengo hilo kutoka nje wakikimbia kuokoa maisha yao. Mara baada ya wafanyakazi wote kutoka katika jengo hilo, jeshi la zimamoto lilifika katika jengo hilo kuangalia hali ya usalama kwa saa kadhaa kabla ya wafanyakazi kuruhusiwa kurudi ndani, huku baadhi yao waliokuwa bado wamejawa na hofu na mshituko kuamua kwenda nyumbani. Hakuna mtu aliyejeruhiwa wala madhara makubwa yaliyotokea.
Nilikuwa naingia hapo katika ofisi moja na baada ya kubonyeza ile nani ya lift, baadaye vingine vilikuwa vinalia. Kwa hiyo askari wakawa wanasema watu washuke, lakini inavyoonekana kwamba kuna moja ya jengo ambalo lina hitilafu ya umeme au moshi umegusa ile sensa ya alarm, security alarm. Hamna madhara yoyote na watu wote wako salama.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.